Yes, mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu mimi naitwa Nicholas John, ukiniita Sisco utakuwa umefanya mujarabu kweli kweli. Wacha tukujuze kile kinachoendelea bwana, baada ya kuzama kwenye vyanzo vyetu na kupata taarifa ya Kouassi Attohoula Yao katika mchezo wa marejiano wa Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns ukapigwa Ijumaa tarehe 5 ya mwezi wa 4 2024 huko Afrika Kusini. Je, Kouassi Attohoula Yao jeshi atakuwepo kwenye kikosi cha Yanga kitakachoanza ama vipi? Majeraha yake yatafanya akae tena jukwaani kuwa shabiki na kuishabikia timu yake akitazama, ama kupata matokeo ya kwenda nusu fainali ama kutolewa robo fainali? Hapo nakwenda kupata jibu moja kwa moja kutoka kwetu Data Sports. Hakika no bla bla, tumekuwa makini kweli kweli kuchunguza na kukupa taarifa zilizokuwa bora. Mimi na mwenzangu Yusuf Katalambula, karibu na karibu tena, lakini wacha nikwambie tu ya kwamba tunapoa nguvu bwana na Tan Nice. Tan Nice ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bwana mapool table ya kisasa kweli kweli. Pool table zao ni nzuri kweli kweli na ni kampuni ya Kitanzania inayopatikana Ubungo, maeneo bwana ya Ubungo. Ukifika Ubungo bwana, ukiuliza kampuni nzuri ya kuzalisha mapool table inapatikana wapi, watu watakupeleka Ubungo Hosteli. Ukifika pale hosteli Ubungo utaonyeshwa kiwanda chao ni hiki, unakuta pale vitu vinatengenezwa, mapool table ya kisasa kweli kweli yenye ubora wa hali ya juu. Fanya hivyo ili mambo yawe vizuri kweli kweli. Kama unamiliki biashara yako ama ofisi ambayo inahitaji pool table, basi wasiliana nao kupitia nambari ya simu hiyo hapo ambayo unapata kuiona ili uweze kupata pool table yako bomba kweli kweli. Yusuf Katalambula, watu wanataka kusikia kuhusu Kouassi Attohoula Yao.
Naam.
Uko vizuri kwanza?
Ah, nipo poa.
Ndio.
Nipo JDJ
Vyanzo vyetu vimetuhakikishia kila kitu kimekaa sawa sawia.
100%. Nimechunguza mpaka mwisho.
Bana, sisi hatuna jambo dogo, lengo letu sisi ni moja tu, kukujuza wewe kilichokuwa bora na si bora. Taarifa ni taarifa bora kweli kweli yenye uchunguzi wa kina. Moja kwa moja twende kwanza tukashuhudie jeshi alipokutana na jeshi mwenzake, alafu tutarejea tena hapa kwa ajili ya kukujuza kwa undani zaidi taarifa ya Kouassi Attohoula Yao. Mwite jeshi. Hakika tukupongeza Director Brown James kwa kazi nzuri kweli kweli ya kutuonyesha majeshi yalipokutana. Shughuli haikuwa ndogo bwana. Hivi ndivyo ambavyo tunasema Brown James, mtoto mdogo akili mingi. Ndio, amefanya kitu kizuri kweli kweli.
Mm. Sahihi ya.
Ametutafutia namna ambavyo alikutana hawa watu wawili na shughuli ikawa nzito kweli kweli. Bwana Yusuf Katalambula, tuachane na Brown James mtoto mdogo, asitulie muda hapa. Tuzungumze kile ambacho kimetuweka wakati huu. Kubwa zaidi juu ya Kouassi Attohoula Yao. Bwana Yao hatari ni jeshi kweli kweli ile, unasikia ya bwana hatari hiyo bwana, umepigaje hiyo afu yao yao, bwana hatari kweli kweli.
Yeah. Eh. Yeah, yeah.
Sasa taarifa Yusuf Katalambula za kijasusi kweli kweli kutoka ndani ya Yanga, Yao wamesafiri na timu.
Eh, naam. Ndio.
Masuala yalikuwa mengi, DM yangu ilijaa bwana, watu wakatafuta namba zangu status, nilikuwa nimeweka kitu chengine, lakini watu wana comment kuhusiana na Yao, Sisco vipi, mbona vyanzo vyako havisemi chochote?
Mm. Yeah. Mm.
Nikamwambia tulieni, muda bado bana, tumezama na sasa hivi tunawaletea vitu kuhusiana na Yao bwana.
Kazi inafanyika. Yeah. Yeah.
Yao wanaokosa mchezo
Mm. Jana baada ya kuja kwenye DM yako, nafikiri ulinicheki kwenye simu kaniambia nichunguze hii taarifa alafu nije nikujuze.
ndio.
Kweli nilifuatilia kwa watu wa karibu na taarifa iliyotoka kwa daktari wa timu ya klabu ya Young Africans japokuwa sio official, hizo tunazijua sisi tu ya kwenye vyanzo tu, na hiyo wala haijaongelewa sehemu yoyote ile.
Ndio, japokuwa sio official hiyo, ila kwenye vyanzo ndio. Yeah, very sure Katala.
Ndio maana umemuona kabisa hata yeye mwenyewe Kouassi Yao amesafiri.
Very sure. Yeah.
Jeraha ambalo amelipata Kouassi Attohoula Yao ni yale yale kama ya Aishi Salum Manula, jeraha ambalo amelipata na Simba hawajatangaza, kwa maana Kouassi Yao hawezi kucheza katika mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns kutokana na changamoto ambayo ameipata.
Okay. Yeah.
Lakini si hivyo tu, pia huenda akakaa nje kwa muda mrefu, pengine mechi kadhaa, hawajasema ni muda gani.
Kwa muda mrefu. Yeah, japokuwa hawajasema ni muda gani mrefu, lakini taarifa za kutoka kwenye kitengo cha tiba cha Yanga wanasema ni muda mrefu, hata wiki muda mrefu.
Yeah, ni muda mrefu.
Yusuf Katalambula.
Wiki muda mrefu, yeah, siku mbili tu pia ni muda mrefu.
Yes.
Kwa hiyo ni muda mrefu anaweza akakosekana Kouassi Attohoula Yao kutokana na changamoto ambayo ameipata.
Ndio. Okay.
Lakini nilijaribu pia kuuliza kwa maana kumkosa kwake na anasafiri vipi mwalimu kumtumia, akasema kwamba changamoto aliyoipata inamfanya kukaa nje kwa muda mrefu, lakini ipo option ambayo inaweza pia akamfanya yeye akaonekana uwanjani, ambapo labda kwa kutumia kumchoma sindano ya ganzi.
Apigwe sindano labda.
Ya je, mwalimu anaweza akafanya hivyo?
Kutokana na ugumu wa mchezo ambao anaenda kucheza nao, je, anaweza akatake risk?
Yeah.
Anaweza akamchoma sindano akacheza vizuri akamaliza, lile jeraha baadaye likaja kuwa mara mbili, kwa maana baada yes.
Lakini baadaye sasa kaja kuleta shida. Umeona Manula eh? Bana, tustupishe hapo kwanza kwa Kouassi Attohoula Yao, nikwambie Manula.
Yeah.
Manula alikuwa na majeraha.
Yeah.
Umeelewa vizuri eh? Lakini alivyokuwa na majeraha akaitwa kwenye timu ya taifa ya AFCON kule. Unakumbuka akacheza mechi zote kwa kiwango kikubwa kweli kweli.
Sahihi. Sahihi.
Lile jeraha lilikuwa bado halijakaa nini?
Sawa.
Halijakaa vizuri.
Yeah.
Amerejea tena Simba pale, ili juzi akaenda akatonesha, na taarifa ambazo za ndani kweli kweli limekwenda yani kurudi kama lilivyokuwa mwanzo.
Kurudi kama mwanzo. Sahihi.
Nani huyo? Aishi Salum Manula.
Aishi Salum Manula.
Imerudi kama ilivyokuwa nini?
Mwanzo.
Mwanzo. Na taarifa ambazo za ndani kweli kweli bado hajatoka rasmi, Manula huenda akaukosa msimu mzima.
Okay. Msimu mzima.
Umeelewa vizuri eh?
Yeah.
Asiwepo tena kwenye mipango ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, labda msimu ujao.
Wa Msimbazi Simba. Ujao.
Umeona madhara yake. Kwa hiyo kwa Kouassi Attohoula Yao, kama utakifanya kile ambacho kilifanyika kwa Manula, kumpa nafasi ya kucheza kwa kumpiga sindano ili acheze, yanaweza kumkuta ya nani?
Yeah. Ya kucheza sindano yeah.
Ya Manula.
Ya Manula.
Ikumbukwe pia hii ni hatari pia kwa afya ya mchezaji, kwa sababu ukimwangalia Kouassi sio mchezaji mkubwa, bado mwenyewe ana safari ndefu sana ya kusakata nini kabumbu.
Sahihi, yeah. Yeah. Ana safari ndefu, umri wake bado anaruhusu miaka 24.
Lakini pia mbali na umri wake tukiujadili hapa, tuangalie wachezaji waliokuwepo pale Yanga, wanaweza kufanya replacement nzuri kweli kweli.
Yeah.
Dickson Job mchezo unaisha amefanya kitu kikubwa na kizuri, lakini yupo Kibwana Shomari amerejea pia, anaweza akafanya kazi nzuri pia.
Sahihi. Sahihi. Yeah. Nzuri.
Kwa hiyo haina sababu, imeelewa vizuri Katalambula, hii tumeiunganisha na ile ya Manula ili kuonyesha uhatari wake, na ndio maana mashabiki kuna wakati wasiforce vitu.
Yeah. Sahihi kabisa. Ya Manula, yeah.
Mashabiki wanaweza comment hapo chini bwana, acha tuchome acheze, mnataka mumtumie zaidi.
Acheze, tunamwacha nje.
Unaelewa vizuri hilo watu tutakiwa muelewe hii namna jinsi ambavyo imekaa, tusichukue tu kushabiki na vitu vingine hivyo.
Ndio. Sahihi.
Akichoma sindano anacheza, lakini kuna changamoto ambazo atakutana nazo. Tuendelee Yusuf Katalambula.
Sahihi. Kwa hiyo taarifa ndio ipo hivyo, kwa maana atakaa nje kwa muda kidogo kama mwezi mmoja au miezi miwili.
Yeah.
Ndani ya mwezi huu anaweza kukosa labda mechi 2 mpaka 3.
Ndio.
Ukihesabia na hii ya Mamelodi inakuwa 4. Kwa hiyo hiyo ndo taarifa ambayo nilipata huko, lakini mchezaji amesafiri.
Yeah.
Kuhusu atachomwa sindano, atacheza au achezi, hilo tunamwachia kocha Gamondi pamoja na daktari. Lakini sisi tunawaambia kwamba kilichokuwepo kwa sasa ni injury ambayo itamfanya yeye akose mchezo huo.
Ndio.
Pengine labda watazamaji wa Data Sports siku ya Ijumaa wanaweza wakamuona kacheza, wakaja juu, mmesema acheze.
Yes.
Sisi tumwambia kile ambacho kipo. Kama ukiona kacheza basi huyo kachomwa sindano au amelazimishwa, kama vile ambavyo analazimishwa baadhi ya wachezaji wengine. Kwa hiyo hiko ndicho ambacho kimetokea kwa Kouassi Attohoula Yao. Yeah.
Ndio, hivyo ndivyo ambavyo hali halisi ilivyo Kouassi Attohoula Yao. Naweza kujiuliza maswali mengi kweli kweli, lakini sisi tunaamini taarifa zetu nyingi ambazo unazipata kupitia hapa hapa Data Sports, mara nyingi mwenyewe umekuja kuziona uhalisia wake umekaaje, lakini pia unaona the way jinsi ambavyo zinakuwa na uhakika wa hali ya juu. Hakika mambo ni mazito kweli kweli, muda ni mchache, mambo ni mengi, lakini muda huo huo mchache au tufanye sisi tukashindwa kukupa wewe kilichokuwa bora zaidi. Kwa Yanga sasa ambayo inakwenda kule, unafikiri Mwalimu Gamondi atakuwa na kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba anatinga nusu fainali kwa jinsi kikosi chao kilivyo, na sasa kuna baadhi ya nyota wameongezeka. Yusuf Katalambula.
Kutokana na ugumu wa timu ambayo anakutana nayo, Mwalimu Gamondi ana kazi kubwa ya kufanya, lakini sidhani kama kumkosa Kouassi ndo kwa kazi kubwa, kwa sababu anaweza akawepo Kouassi katika eneo hilo, lakini bado katika maeneo mengine Yanga anaweza akazidiwa na Mamelodi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kifupi, bado Mwalimu Gamondi ile tactical battle tunaweza pia tukaiona katika kule South Africa.
Ana kazi kubwa.
So tusubiri na tuone nini ambacho kitaamua, kama vile ambavyo tulisubiri kuona kwa Mkapa, wengi waliamini matokeo yao, mwisho wa siku wameenda kukutana na kitu tofauti.
Yes.
Kwa hiyo Gamondi nafikiri ana option nyingi za kutumia katika eneo lile la kulia, na inaweza pia ikampa yeye faida.
Yes.
Pengine labda wengi tunamtaja Dickson Job, labda anaweza kaenda na Farid Mussa akaenda kucheza au kama tulivyoongea anaweza akaingia pia na mfumo wa beki watatu, Farid Mussa akacheza kama wing back, inaweza ikatokea.
Farid Mussa pia anaweza kucheza beki ya chini pembeni. Yeah.
Kwa hiyo tusubiri tuone Mwalimu Gamondi ataingia vipi, lakini kuhusu Kouassi Attohoula Yao, injury yake imekuwa kubwa na anaweza akakosekana kwa muda mrefu kama vile ambavyo taarifa tulipata kutoka kwa daktari wao.
Ndio. Na nini hasa ambayo faida ya kusafiri na mchezaji akiwa kwenye hii hali? Wewe unaziona faida zipi kubwa hasa?
Zipo faida nyingi, lakini chache miongoni mwa hizo nyingi, moja, kwanza unaweza ukavuruga mpango kazi wa mwalimu wa timu pinzani, kwa sababu Mwalimu kama alikuwa anajua kwamba fulani hakuwepo kwenye mchezo wa kwanza, mchezo wa pili anakosekana.
Wa timu pinzani. Very sure Katala, yeah.
Kwa hiyo akiangalia ile squad akiona mtu yupo, kwa maana anaweza akahisi kwamba huyu yupo. Kwa hiyo kama kuna plani yake ambayo alipanga kucheza kwamba yule hayupo, anaweza akaenda kubadilika mfumo. Alafu mwisho wa siku unaingia unakuta yule yule ambaye umehisi yupo, kumbe hayupo, amekuja tu. Kwa hiyo inaweza ikatumika kama mind game kwenda na mchezaji. Lakini pia pili, kuna kitu ambacho anaweza akaenda kukiongeza. Ujue ukimwangalia Stephane Aziz Ki ni mzuri sana akiwa ndani, lakini mara kadhaa umemwona akiwa nje, nini ambacho anakifanya? Kuhamasisha, lakini pia kuna kitu ambacho anaweza akakiongeza kama mchezaji kuleta hamasa nini, ndio hivyo. Kwa hiyo hatujui Kouassi Attohoula Yao amekuwa na faida gani pale ambapo wanakuwa katika vyumba vya kubadilisha nguo au wanakuwa nje ya mchezo. So lazima umchukue mchezaji kama huyu, kuna kitu ambacho anaenda kukiongeza kwa wachezaji wenzie na inaweza ikawapa yenyewe faida. Zipo faida nyingi, lakini kwangu mimi hizo mbili naziona ni kubwa na zina impact katika mchezo wa football.
Ndio faida mbili ambazo amezitaja Yusuf Katalambula, amepata kuzisikia vizuri kweli kweli, zina impact, mwenyewe anatumia neno hilo kuhakikisha kwamba unapata kumuelewa vizuri. Jina langu mimi naitwa Nicholas John. Ukiniita Cisco utakuwa umefanya vizuri kweli kweli, ni mwamba kutoka milima Uluguru. Lakini wacha nikwambie tu ya kwamba tunapoa nguvu bwana na kampuni bora kweli kweli ya Jaba Solutions International Trade, ni mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Kariakoo. Fanya hivyo ili uweze kusafirisha mzigo wako. Usalama pamoja na uharaka wa kufika nchini uko mikononi mwao. Wao wanasafirisha ndani ya siku 3, 4 mpaka siku 5, mzigo wako umekwisha kuupata na ukiwa kwenye usalama wa hali ya juu. Fanya hivyo ili mambo yako yawe vizuri. Unaagiza mzigo ofisini ama majumbani, basi wasiliana nao kupitia nambari ya simu ambayo unapata kuiona hapo chini hiyo hiyo. Utachagua mojawapo kati hizo ili uweze kuwasiliana nao vizuri kweli kweli. Brian James naamini amekuonyesha namba kwa usahihi, na wewe zichukue sasa ili uweze kuhakikisha mambo yanakuwa mazuri kweli kweli na usafirishe mizigo kutoka Guangzhou China kuja Tanzania. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Nyakati zote ulikuwa nami, naitwa Nicholas John. Ukiniita Cisco utakuwa umefanya vizuri kweli kweli, lakini sikuwa peke yangu hapa, nilikuwa na mtoto mmoja hivi anatokea Tabora, Yusuf Katalambula, ni mwamba pia kweli kweli, mtoto mdogo, akili mingi kweli kweli, lakini uweredi umejaa, ni mahala pake. Mimi niseme tu hatuna la ziada, moja kwa moja tukutakia utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea hapa hapa Data Sports. Nyuma ya kamera yupo pia mtoto mdogo, akili mingi, picha ngavu kweli kweli, ni Brian James, a boy from Mwanza. Kwa heri.